Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifichi popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Kuna za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti dada yetu sasa hivi na shemela wetu mpya anayesemekana kwamba ndiyo kibenten chake. Sio maneno yangu, kibendi mba. Tabu iko pale pale. Watu wakawa wanajiuliza, je, ile ajali ambayo ndugu yetu ameipata hivi karibuni haijaathiri kibendi? Hebu ngoja nimvutie waya shemela hapa.
Hello.
Halo?
Naam.
Mambo vipi Minu?
Poa, nani mwenzangu?
Poa, naitwa Soudy Brown hapa, niko na Chege.
Soudy Brown.
Wapi hiyo?
Ah, kuna sehemu nipo, niambie.
Poa shemela. Saizi naona mambo yani mambo moto moto mzee baba.
Mambo moto kitu gani tena?
Yani mahaba kama yote na Snura.
Sasa namba yangu umetoa wapi sisi?
Shemela, yani kweli shemeji zako wenyewe pia yani wasiwe na namba zako. Sasa tutalia wapi?
Niambie.
Poa, uko naye bidada wewe?
Hapana, tuko naye.
Uko wapi?
Mimi niko Kinondoni, yeye yupo sijui yuko wapi.
Alafu mimi naudhikaga sana wanaposemaga eti wanakuita kibenteni cha Snura.
Sudi bwana, Sudi bwana. Wewe niambie
Wabongo unajua wanazingua kweli kweli ujue.
niambie ulichonipigia kitu gani? Ulichonipigia ni kitu gani?
Sikia kwanza, anaendeleaje na lile jeraha la pale kwenye jicho?
Ah, yuko poa bwana, anaendelea fresh.
Anaendelea vizuri eh?
Inaanza kupona pona nini.
We, alafu kuna watu wakawa wanasema bwana eti mikorogo imeleta tabu pale.
Nani sasa mimi?
Yeye pale usoni pale. Ni kweli alishindwa kushoneka?
Sasa kashinda angepona sasa kama angeshinda kushoneka Sudi hapo. Yeye kaumia kajichana, yani kapasuka. Ngozi imeachia, yani kama imepasuka hivi. Kapigwa stichi 7 na zikakaa vizuri na anaanza kupona na kidonda kinakauka. Sasa mikorogo imeingiaje?
Sura vipi? Yani imerudi pale pale.
Sura imekuwa nzuri vile vile. Kwani ilikuwaje?
Watu wakasema yani huenda yani ikaharibu ile mfumo wa reception.
Hamna bwana. Kwani sura reception yake iko usoni? Unavyoona reception ya sura iko usoni unavyoona studio.
Kwenye msambo anda uongo. Reception ya Snura iko wapi sasa?
Wewe unavyoona iko usoni.
Unapomzungumzia Snura kweli, unazungumzia masuala yote.
Niambie ulichonipigia.
Nyumba ni choo anasema.
Niambie ulichonipigia kwanza. Yaani ulichopiga ni kitu gani?
Nilichokupigia bwana, nimekutana na wana bwana wanazungumza, wanasema bwana Snura bwana da anazaazaa. Nikasema ba anazaazaa kivipi? Wakasema Snura bwana saizi ana kibenti.
Na kibendi. Kwa anaimba live sasa hivi. Au
Ujauzito. Ujauzito.
Ujauzito. Sasa ni vibaya. Yesu kasema nendeni mkajazane.
Umetisha mzee baba.
Lakini ndogo sio, yani sio kubwa sana. Kwanza mapema sana sasa hivi.
Huyu atakuwa mtoto wenu wanne huyo au watano?
Ni wangu wa kwanza, sijui kama kuna wengine.
Kwake yeye.
Okay, watatu.
Kwa huyu atakuwa wanne inshallah.
Kwake yeye huyu ndo watatu, wanne vipi sasa?
Sema uko vizuri bwana Minu.
Kwa nini?
Yaani unajua yani una mipango, watu walikuwa wanasema oh wataachana wataachana mpaka leo. Sasa hivi si mnakaribia mwaka?
Miezi 8.
Karibu mwaka mtafikisha hivi karibuni.
Mungu inshallah. Sema inshallah kwanza.
Inshallah.
Tutakualika bwana, tutafanya hafla yetu bwana Sudi, jali kabisa na bwana Kwisa, tuwaita.
Ila nyie mambo ya kuoana
Sasa nilipokuambia hiyo hafla ya kualika ni nini bwana? Maulidi au 40 na mtoto kwa na miezi miwili tumboni, wiki 9 sijui 40 tena.
Nijua 40 ya mtoto. Lini hiyo utatualika? Mwaka huu mwakani?
Mwaka huu haufiki hata mwezi wa 11. Inshallah hata usijali bwana.
Na michango tuanze kuchanga.
Michango ya nini? Mimi sitaki michango. Michango ugonjwa wa tumbo huo. Michango mimi sitaki chochote. Shughuli naimaliza mwenyewe. Sitaki hata mia ya mtu. Yesu milini kualikwa.
Sitakuwa ndoa mkeka hiyo.
Ndio ya mkeka. Ya mkeka vipi kwanza? Kwanza ya mkeka kuna mwaliko, ya mkeka haina mwaliko. Ya mkeka inaitwa shehe, wazazi basi. Hiyo ndio ya mkeka maana yake. Ya mwaliko sio ya mkeka.
Kwenu sasa hivi washakubali.
Kwetu kwanza lini walikataa?
Sasa kwa wanasema oh we mdogo sijui umezaliwa 2004 sijui nini.
Hamna bwana. Omu ako poa tu, Omu anajua, baba anajua, mama anajua.
Hakukuaga na changamoto?
Hakuna changamoto. Hapo kiwa na changamoto tunachanga unga, tunatoa dongo. Hamna changamoto yoyote. Wanaelewa. Alafu mapenzi hana umri wana Soudy.
Mezani vipi lakini mnachangia wote kwa asilimia sawa sawa au tu kuna kutegeana?
Mezani. Mimi nakaa kwangu, naye anakaa kwake. Sasa mezani vipi tuchangie vipi wakati kila mtu anakaa kwake?
Kodi ya meza.
Kodi ya meza. Kila mtu anakaa kwake. Kodi ya meza vipi wakati kila mtu anakaa kwake?
So anasemaga bwana hawa malesi wigi nini mastaa hawa bana.
Ehe.
Kucha za kubandika, gharama zote hizo.
Sasa anafanya kazi, anafanya muziki, ana biashara zake kibao, na mimi nafanya mambo yangu kibao. Kila mmoja anajiangalia.
You heard?